Bwana, kutoka hapa maili 2 Dodoma kwa Mudi, maeneo ambayo pengine ni miongoni mwa vijiwe bora sana ambavyo vimechangamka, na sisi FGA TV tuko hapa leo maalum kabisa kuweza kuzungumza na wapenzi wa soka ili tufahamu maoni yao juu ya mwenendo wa vilabu vyetu viwili ambavyo vinashiriki katika mashindano ya kimataifa. Mimi ni Kiepo Benedicto, hii ni FGA TV, nyuma ya kamera yupo Victor Lusega, tukihakikisha kwamba hakuna chochote ambacho kinakosekana ndani ya kijiwe hiki cha kwa Mudi maeneo ya maili 2. Naye mzee wangu hapa takwenda kuzungumza naye, atajitambulisha jina lake, pia atatuambia yeye ni shabiki wa timu gani. Mzee, habari?
Mzuri sana mzee wangu.
Yes, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Ramadhani.
Sasa mzee wangu Hussein Ramadhani, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga.
Shabiki wa timu ya Yanga, lakini leo umevalia nguo nyekundu.
Hii nguo nyekundu si kwamba ni ya shabiki, hii haina nembo yoyote ya Simba wala nini. Hii ni nguo ambaye kama nguo za kawaida. Nimependa kuvaa kwa sababu ya kujikimu baridi nini.
Yeah, sahihi.
Ndio hivyo.
Sawa, tuzungumze sasa. Yanga toka imebadilisha kocha toka Gamondi ameondoka, unaionaje Yanga yako?
Kweli hapo ndio imeleta matumaini na tunafurahia matumaini yaendelee ili tupate uwezo kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kwanza, na ili tunapopambana wajue kwamba pia nchi ya Tanzania ina wachezaji wazuri na wanaweza wakashiriki makombe yote, hata wanaweza wakaenda mpaka Ulaya wakashiriki wa Tanzania ili kutupeperushia bendera yetu. Tunaona raha sana sisi wa Tanzania.
Okay, sawa. Tumeangalia Yanga katika mashindano haya ya kimataifa hasa hasa katika kundi lao wakiwa na alama 4, wakiwa wamebakia na michezo miwili mkononi dhidi ya Waarabu wale MC Alger ya hapa Tanzania, lakini ugenini dhidi ya Florent Ibenge pale Mauritania Al Hilal. Unavyoiona Yanga wanaweza kafanikiwa kwenda katika hatua ya robo finali?
Kweli kusema ukweli, yote hiyo ni majaliwa yake Mungu, kwa sababu hatuwezi kujua litachotokea ni nini, lakini kwa ubora wa timu ya Yanga inaonekana ni bora zaidi na inajitahidi zaidi, na mpaka sasa hivi tumeshaanza kupata matumaini kwamba Yanga inaweza ikatupeleka mbele na tukashangaa ikatuletea hata kombe. Maanake sisi tulikuwa mashabiki wa siku nyingi tunaonaga vikombe vinaenda nchi zingine nchi zingine, lakini kwa sasa hivi matumaini makubwa kwa Watanzania tumeona, tunapata faraja kuweza kuona timu kwamba kumbe Tanzania pia inawezekana. Kwa hiyo tunafurahia kitu kama hicho na tunaomba ikiendelee na iwe endelevu, isiwe tunafanyia yetu hivi alafu watu wanatukwamisha. Hiyo kidogo naye si vizuri. Tunafurahia kwamba tunapopata ile nafasi itumike vile vile vyema, ielekane kwamba ala, kumbe Tanzania pia inaweza. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sawa, Yanga inapokuwa inafanya vibaya pengine inapata matokeo ya kutokuridhisha. Wewe ni mzee wangu, pengine umeishuhudia Yanga katika vipindi vingi sana vya kupanda na kushuka. Wewe kama shabiki wa Yanga, huwa unapitia wakati gani pale ambapo Yanga inakuwa inapitia magumu na inafanya vibaya?
Kweli hata mimi mwenyewe naumia inapofanya vibaya, lakini najipa matumaini, yote ile ni mitihani. Hata unapoenda shuleni unapofanya mtihani usiweke mia ya mia kwamba nitafaulu tu, kuna kufeli. Sasa kitu kama hicho ukifeli, inabidi uweke matumaini na uweke nia ya kuendelea ili nipate ile nafasi. Nitaipataje? Jinsi ya kuipata ni lazima nifanyie mazoezi ya kufanyia kwamba kama ni ifanye moja mbili tatu pale itawezekana. Ndo hapo ninapojitahidi na Mungu anaweza akanisaidia na vile kwa sababu nimeweka nia na Mungu naye anaona, lazima nitapata matumaini.
Yes. Sawa, mzee wangu kaongea kitu kikubwa sana hapa, pengine kwa wanasoka kuna jambo la kuondoka nalo. Nakwambia kwamba ni kama mtihani tu, kuna kufaulu na kufeli pia, ndivyo ambavyo ulivyo mpira wa miguu, licha ya kwamba pia huwa unaumiza, lakini ni kama tu matokeo ya mtihani. Kuna wakati unaweza ukafeli, kuna wakati pia unaweza ukafaulu. Ndivyo ambavyo mzee wangu anatuambia, vitu kama hivi huwezi kuvipata kwa watu wa kawaida kawaida, lazima upate kutoka kwa watu ambao wame experience vitu vingi kwenye mpira wetu, hasa hasa kwenye ushabiki huu wa Simba na Yanga. Mchezaji gani pale Yanga mzee wangu, siku akikosekana unasema kabisa leo Yanga tupate matokeo, lakini siku akiwepo, hata mkiwa mnacheza na timu gani unajua kwamba hapa leo lazima tushinde pale Yanga?
Kweli ukiangalia wachezaji wote wa mbele kuanzia wakina Aziz Ki, wakina Mzize, wote wale, kwa sababu wale wote wana experience ya kucheza mpira, wanajua kwamba huyu yuko standard gani, hapa nitapocheza nikimpasia huyu hapa najua pale kinapatikana. Kwa hiyo kama wakina Aziz Ki wakiwa hawapo kidogo, mtu unaanza kufikiria pale tunaweza tukakosa. Kwa hiyo inabidi tujitahidi Tuangalie tufanyeje ile nafasi ya Aziz Ki ile ikizi, inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo pale matokeo yanakuwa si rahisi kivile tunavyotegemea.
Yeah.
Na mpira wengi wanasema mpira ni bahati. Kwa hiyo pia wachezaji nao wanacheza ni hivyo hivyo pia bahati. Kuna siku mchezaji anacheza vizuri sana, kuna siku mchezaji anacheza vibaya.
Kuna siku anacheza vibaya. Yes.
Kwa hivyo vitu viwili ukae ukijua kwamba mwanadamu anaamka vizuri, mwanadamu anaamka vibaya. Kwa hiyo si tung'ang'anie kwamba atajua tu kila siku, atajua ni yeye, atajua ni yeye. Haiwezekani. Kitu kama hicho kipo, na si kwamba tukiona leo mchezaji kakosea, tumtoe, hapana. Ni kumwangalia, je, kesho atafanyaje, kesho kutwa ataendaje, kesho ni kumpangilia. Yote ni mpangilio. Na mpira wa Tanzania mimi ninavyouona kwa sasa hivi, mpira wa Tanzania umekuwa si mpira huwezi kufananisha wa 2024 25 ukaufananisha na mpira wa mwaka 1970 huko.
Yeah. Yes.
Ni vitu viwili tofauti. Zamani mipira ya zamani tulivyokuwa tunaangalia ni hapa hapa Tanzania, tuwezi kusema da mchezaji anaweza akaenda Ulaya kweli ataenda kucheza nini? Hamna. Sasa hivi wachezaji wanatoka na wachezaji wanajifunza, kwa sababu hamna kitu kizuri kama kuwepo mwalimu bora. Au ukimweka mwalimu mbovu, uelewa nao utavuna mabovu, lakini ukiweka mwalimu mzuri utavuna mazuri, na ndio tunavyoenda.
Mabovu tu. Yeah.
Na kitu kingine mimi ninachoniuma, nachoomba Watanzania wenzangu wanaonisikia na wananielewa, kwa sisi wote wa Tanzania tunapokuwa tunacheza kama Simba na Yanga, ni hapa hapa Tanzania kuwe na Simba na Yanga tu.
Yes.
Lakini tunapotoka nje ya nchi hii kimataifa kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania, tusiweke usimba na Yanga, tuweke kwamba ni Watanzania wote.
Kimataifa. Sawa sawa.
Kwa sababu atakuja mgeni hapa Tanzania, unaona tayari watu wameshajibagua, eti niende nimshangilie yule mgeni. Usimshangilie mgeni, shangilie ile timu iliyoko hapa, kwa sababu ile tunawapa faraja.
Yeah.
Wote sisi ni Watanzania.
Yes.
Si kwamba kaja mchezaji kutoka timu imetoka Uarabuni inakuja hapa, wacha mimi niende Uarabuni. Wewe ni Mwarabu?
Yeah, wewe ni Mtanzania bwana.
Wewe ni Mtanzania.
Unaenda kufanya nini huko?
Kwa hiyo wewe unatakiwa ushangilie Tanzania. Kama sasa hivi tunavyoona timu ngapi za Tanzania ziko nje zinaenda kushiriki.
Sahihi kabisa.
Ukienda timu ya taifa ipo, ukija timu ya vijana ipo, ukija vilabu vipo.
Vipo.
Kwa nini tusifanye hivyo?
Sawa sawa.
Tupendane kwa hapa ndani na nje pia. Tusianze kuona timu ya nje ni bora kuliko timu ya nyumbani ni bora. Hapana. Kama ni Simba na Yanga ni hapa ndani. Kama ni nje wote ni Watanzania. Wote tuishangilie timu ya Tanzania. Lakini si anakuja eti sijui timu kutoka nje, ile timu ya nje wacha niipigile makofi. Si sifa.
Haipendezi.
Hata yule unayempigia makofi akienda kule unafikiri anaenda kupeleka sifa gani?
Anakushangaa.
Anakushangaa. Mtanzania anaweza kuwa kweli anatupigia si makofi?
Yeah.
Hiyo kitu haifai. Hiyo wala takiwi irudie. Kwa mfano kama Simba ilivyocheza na ile timu ya Tunisia, kitu gani kilichotokea? Uwanja umejengwa kwa gharama ngapi hiyo? Hivi nyewe wenyewe wa Tanzania hamjisikii uchungu?
Watu wananunua viti. Umeona sasa vitu kama hivyo.
Lazima hiyo tujisikie uchungu na vitu kama hivyo. Hivyo ni vya kwetu, si vya wale.
Kwa nini waharibu?
Waharibu kitu yetu, kwani sisi tumeenda kuharibu ya kwao?
Hapana, tumecheza vizuri tu.
Tutakuwa lini? Tunatakiwa tukue, tuelewe kwamba tunachokifanya ni nini kitatusaidia sisi wa Tanzania, kwa sababu utapoenda nje ya nchi unajivunia, timu yangu ya Tanzania ikija hapa kwenu, nyie tunawabonda.
Sawa sawa. Yeah. Ipo huko inacheza.
Hiyo ni pia ni nzuri zaidi.
Yeah.
Sasa hivi angalia mpaka timu, angalia nchi za nje wote wanatupia macho Tanzania. Kwa sababu gani?
Wanaangalia Tanzania kuna kitu kikubwa.
Jiulizeni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari tumeshapata mwamko, na ule mwamko sisi ndio unatusaidia.
Yeah.
Tusiseme hii ni Yanga, wacha niishangilie timu ya nje, haitakiwi.
Yeah.
Bwana.
Sasa shukrani sana mzee wangu.
Asante sana bwana. Karibu hapa kwa Mudi. Tuko mtaa maili 2 hapa Dodoma.
Yeah.
Hatuna shida yoyote, tunaipenda timu zetu za Tanzania, lakini kwa hapa Tanzania tunapenda, kama mimi ni mwanachama wa Yanga, naipenda Yanga sana, na kizazi changu na chote nilichokikuta ni Yanga tupu.
Sawa sawa. Yanga tupu.
Sina hata mmoja. Tulianzia mpaka marafiki zangu wakina Mwidini Cheupe wamechezea Yanga, niliosoma naye shule moja. Wakina Sande Manara tumekaa nao hapa Dodoma, wamechezea Yanga. Yote hiyo tunashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Tunaombea kila laheri timu yoyote ya Tanzania itaenda kushiriki nje ya nchi hii, kutupeperushia bendera ya Tanzania ipate mafanikio mema, ili tuletee sifa zetu, na hata wajukuu zetu wanatuangalia sasa hivi wanatamani mpira, kwa sababu mpira si vurugu, mpira ni ajira.
Mpira.
Ni kitu kizuri, alafu ni ajira nzuri, unaweza ukafanya vizuri, mwisho wa siku unaishi na familia yako vizuri. Asante sana mtangazaji, kila la heri.
Asante, shukrani. Na mimi nikuahidi mzee wangu, tutakuwa tunakuja mara kwa mara hapa kijiweni kuja kuzungumza na ninyi juu ya mwenendo wa timu zetu.
Nashukuru Mungu.
Sawa.